Kwa alikuwa anamuelewa, si ndio? Twende taratibu. Ehe. Ehe. Ehe, 29. Ehe. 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 Hii supernatural ilitokea lini? Usiniambie. Baki nayo kwanza moyoni mwako. Na mimi sitaki uniambie. Yeah. Unaanza kufikiri vizuri eh? Sawa. Nataka tu uanze kufikiri vizuri. Sijakwambia tutafanya study. Nataka tu ufikiri vizuri. Matetemeko. Yaani twende kwanza. Mstari wa ngapi? 30. Ehe. Ehe. Watakapomuombolezea. Ngoja nikwambie. Ndipo atakapomuombolezea yule aliyemchoma. Umekumbuka hiyo? Umeusahau mstari? Na mimi nataka uendelee kusahau hivyo hivyo. Ehe. Akija juu ya mawingu ya mbinguni. Baada ya nini? Baada ya kumuombolezea. Alafu atamuona akija mawinguni. Mawingu ni nini? Tajua hapa. Mawingu ni nini? Mawingu ni mawingu. Wingu kubwa la mashahidi. Ah! Sawa. Niwaambia juzi Jumapili mawingu ni watu, hamjua hamkumbuki. Okay. Atamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Utukufu eh? Glory. Glory. Yesu alikuwa glorified lini? Baada ya ufufuo. Kwa unamuonaje sasa Yesu kwenye ufufuo baada ya ufufuo? Kama yuko glorified. Ndani ya watu, si ndio? Mawingu hapa ni watu gani? Waamini. Kwa nguvu nyingi. Ndio mitume alidemonstrate kwa nguvu nyingi habari za ufufuo wake. Kwa Yesu alikuja na mawingu. Upo? Eh? Mawingu si figurative. Audience yao walielewa. Sio Paulo alitumia kwenye Luke, kwenye Matendo, kwenye Waebrania. Alitaja nyomi kwenye 11, 12 anasema kwa hiyo tumezungukwa na wingu kubwa namna hii ya mashahidi. Kwa wingu ni figurative to people. Anyway, hiyo ni shule yake. Lakini tayari unaona this is a pure preaching of the gospel kwenye early church. Ndio maana tunachozungumza hapa. Anyway. Ehe. Mstari wa ngapi? 31. Ehe. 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 Hii sio kuhubiriwa kwa injili kweli? Atawatuma malaika. Niliwaambia shida ya neno angels. Na kufungua tu kidogo na kuacha. Shida ya neno angels kwenye original haikuwa inamaanisha spiritual beings. In fact, maana mojawapo ya neno angel kwa Kigiriki ni angelos, ambayo maana yake ni a pastor, a minister, a messenger. Si ndio? Si ndio? Ngoja niulize swali. Malaika wanahubiri injili? Eh? Kwa malaika watakusanya wateule? Hapana. Mungu anakusanyaje wateule? A preaching of the message, si ndio? Iko mpaka hapa? Sauti ya parapanda is preaching of the gospel au? Tuachane nayo. Lengo langu ilikuwa sio kuonyesha hayo, ni kukufikirisha. Nimesema ukija hapa lazima ufanye nini? Ufikiri. Akili iwepo. Mstari wa ngapi? Ehe. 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 Niulize swali. Yesu anavunaje? Injili kuhubiriwa. Mstari wa 33. Ehe. Ehe.
Ehe. Ehe. Imeisha eh? Simeisha hii. Kwa haya mambo yote yamepita. Mpaka hapo haya mambo yote Yesu aliyosema yamepita. Yameshatimia. Eh? Akagongea kwenye mstari wa 35. Soma 35 alafu tuishie, tuondoke hapo. Ehe. Yatatokea lini? Kwenye kizazi chao. Imeisha eh? Naomba tuishie hapo. Kwa ukikaa kwenye kiti cha Petro wakati anamsikiliza Yesu, unamuelewa kukaa kwenye kiti chake. Hiyo ndo namna ya kusoma by reading with context, lakini hapo anasoma environmental context. You stay in the position of a primary or direct audience. Unakaa kwenye nafasi ya nini? Ya mtu ambaye Yesu anamuongelesha wakati huo, si ndio eh? Usione kama anaongea na wewe. Unakaa kwenye nafasi kama Yesu anaongea na wao wakati huo, ujifunze kwa kile alichowaambia. Ndio maana kuna maneno mengi ambayo inategemea utamaduni wa watu unapoyatumia. Kwa mfano, Yesu mitume wanapotumia ya kwamba kila mtu aliuza vitu vyake alafu akavileta miguuni pa mitume, sio kama anavyotumia mitume wa leo. Ya kuleta miguuni pa mitume, watu wanawaza ni mtume anasimama haleluya. Ukiona ujumbe umekolea kama mlivyofurahi baada ya kuchambuliwa Mathayo 24, kila mtu anachukua 10,000 yake anakuja kuleta miguuni pa mitume. Lakini hii si miguu ya mitume jamani. Hii si miguu ya mtume. Lakini wao walikuwa akiwaambiwa miguuni pa mitume, walikuwa wanaelewa ni nini? Ni kuweka chini ya mamlaka ya mtu. Ndio matumizi yao. Kwa lazima utembelee culture ya ile audience. Culture ile primary audience. Miguuni pa mitume sio miguuni literally. Ni kwamba watu waliuza vitu wakaweka chini ya uangalizi wa mitume. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 6 waliokuwa wanagawa vyakula walikuwa ni nani? Mitume. Wakaona hii sio nzuri, wakachaguliwa watu wangapi? 7. Ndio siku hiyo walipoacha ku take charge ya nini? Ya idara ya misosi. Kugawanya nani mahitaji ya watu. Imeeleweka eh? Mazingira yao miguuni pa mitume. Nani anasema amelelewa miguuni pa Gamalieli? Paulo. Na Paulo alikuwa anakaa kwa Gamalieli chini ya so, alikuwa anaonyesha kwamba mimi nilikuwa mwanafunzi mwaminifu wa Gamalieli. Basi ndio kulelewa miguuni pa Gamalieli. Wahuni wengine wakatumia maneno mabaya aliyotumia nani? Habari ya Martha na Yesu. Akasema lakini Maria akafanya nini? Maria akakaa miguuni pa nani? Maria akakaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Akasema Yesu alikuwa na skendo na huyo mama. Atengeneza na movie kabisa kwamba Yesu alikuwa na affair na Mary. Mbona kutokuelewa context? Wakati kukaa miguuni pa mitume, miguuni pa Yesu, alikaa kwa ajili ya kufundishwa. Inawezekana walichukua kiti kabisa wakakaa. Na mwingine anahangaika na mapishi, alafu mwingine akafanya nini? Akakaa anamsikiza Bwana. Bwana anasema wewe unahangaika na mambo mengi. Maana yake kwa nini usije umsikize Bwana hapo? Sawa eh? Na halo, sasa kama ni upendo, hata Martha alikuwa anampenda Bwana. Kwani alikuwa anauza sura? Alikuwa anawapigia chakula. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Kwa unatembelea nini? Muktadha wa kwao, mazingira yao. Wengine wametumia vibaya ile maneno anatumia Paulo. Anasema mtu huyo mtoleeni shetani. Kwa akawaza kwamba wewe unatusumbua sana eh? Okay, shimo la shetani liko wapi? Kumbe maana yake mpingeni mawazo yake. Kwenye culture yao kumtolea mtu shetani ni kuwa kinyume naye. Simple. Sababu neno Satanas is to be an adversary or to be against somebody or against some sort. Nikinapopingana na wewe, sawa. Wao walikuwa wangetumia kumtolea shetani kawaida kabisa. Na Paulo ametumia mara mbili kwa Wakorintho 5, waraka wa kwanza Wakorintho 5 Na alipokuwa anamwambia Timotheo ya kwamba watu hao nimewakabidhi shetani. Unajua, Paulo alikuwa na shimo ambayo liko mahali ambapo shetani alikuwa anasubiria, wanaenda wanatupia kule. No. Haleluya. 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 Ni sawa na maneno usile naye. Nitakutajia tu maneno mengi. Mtu huyo usikubali hata kula naye. Ni lugha yao ya kuambatana. Sema kuambatana. Yeah. Petro anamwambia umeenda kula kwa mataifa. Na hatujui kama alikula chochote. Tunachojua alienda kwa Kornelio. Sura ya 11 anaambiwa ulienda kula. Halo. Yohana anasema mtu anayeleta mafundisho potofu mfanye nini? Msikubali hata kula naye. Wakasema tumekaa kwenye meza moja, Apostle Shemeji na apostle fulani. Huyo apostle tunajua anafundisha uongo. Alafu ikaletwa chakula kwenye harusi, usikubali kula naye, au sio? Umeona eh? Hapo nimekuwa nimetafsiri kwa culture yetu, kwa Kiswahili chetu. Wakati wao wakisema usikubali kula naye, maana yake do not associate. Msiwe na association nao, ndo maana yake. Kuna maneno mengi tu ambayo ni ya culture ya kwao kama hayo, bali hata kula naye. Umeelewa maana ya uzuri wa kutembelea kwenye muktadha eh? Kwa unaelewa mazingira ya kwao. Usipoelewa hiyo, kuna vitu vya muhimu sana utamiss kwenye Bible interpretation. Sawa. Tuendelea na somo la sadaka. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu huwezi kufanya uchambuzi mzuri kama usipofanya mambo haya. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana. Tulikuwa wapi tu mpaka tumefika huko? Kabla ya kufika Mathayo 28 tulikuwa wapi? Tulikuwa kwenye vitabu, uchambuzi wa maandiko, na tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume. Tukasema turudi sasa. Matendo ya Mitume ni nini? Ni shahidi wa macho wa Yesu kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Kwa mitume walikuwa wanaitwa mashahidi. Tukasoma ngapi? 10:39 mpaka 41. Yeah, si kwa watu wote bali 41. 39 41. Bali 41 sema hivi, si kwa watu wote bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake katika wafu. Petro wana personalize nafasi ya wao kuwa mashahidi wa mateso na ufufuko wake. Kwa hiyo nikasema sisi sio mashahidi wa mateso na ufufuko wake. Si ndio maana yake? Kwa sababu Petro anasema sisi tuliochaguliwa na Mungu, maana yake ni early apostles. Wale mitume wa mwanzo ndio mashahidi. Na ndio tunaona kwenye nini? Kwenye Matendo ya Mitume. Ina make sense? Ina make sense? Ina make sense? Good. Twende kwenye Matendo ya Mitume 13:31. 31, Paulo ndiye anayeongea. Paulo anapoongea anawakonsida mitume wengine kama mashahidi, wala Paulo mwenyewe hajawahi kujiita shahidi wa mateso ya Yesu Kristo. Angalia mstari wa 31. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Paulo hajasema sisi, wale walio mashahidi, not him. Kwa sisi ni kama Paulo, si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa mashahidi. Actually wale 12 ndio walikuwa wamekuwa signed kwenda kutangaza habari za mauti na ufufuo wake. Ina make sense? Kwa Paulo mwenyewe hakujiita shahidi, ila alicognize kulikuwa na nini? Na witnesses unto his people. Hilo ndio lengo la nini? Matendo ya Mitume. Paulo, Petro, kuna kitu alikisema Kwenye Petro wa pili 1:15 na 16. Naomba nisome hii alafu na kitu itakusaidia hapa. Hii inahusiana, alafu tutaniambia hii tunaiweka wapi? Sawa eh? Tutaniambia tunaiweka wapi? 15, 16 na 17. Matendo ya Mitume 2, Petro wa pili 1:15, 16 na 17 na 18. Tunasoma mpaka 18. Yes. Umefika? Walakini najitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa, umeona eh? Kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Kiingereza ametumia but we eyewitnesses, we were eyewitnesses of his majesty. Eyewitnesses. Eyewitnesses of his majesty. Mstari wa 16. 17 anasema maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapa alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Naomba niulize swali. Hii ni eyewitness inakaa wapi? Matendo ya Mitume au Mathayo mpaka Yohana? Yes, kwa sababu ilitokea wapi? Kabla ya ufufuo. Kwa hiyo ilikuwa ni udhihirisho wa Bwana katika mwili. Sawa? Ina make sense eh? Yeah. Ndio maana ametaja kwenye kitabu cha nini? Cha Petro wa pili, waraka wa Petro, si ndio? Okay. Je, inaweza kuwa vitabu vya okay. Tumeshaweka msingi ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ni ushahidi, sawa? Na inahusiana na nini? Mathayo mpaka, kwa maana hiyo itakuwa na ushahidi, utakuwa na uhusiano na nini? Mwanzo mpaka Malaki, si ndio eh? Okay. Hapa tunasoma waraka. Waraka unahusiana na nini? Mathayo mpaka Yohana. Nikisema inahusiana na Matendo ya Mitume ina make sense? Yes, wewe tutaiona huko. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo unagundua Biblia ni kitabu kimoja. Usichanganywe, ni kitabu kimoja. Kwa maana ya ujumbe na mazingira yote ya ujumbe, they are one book. Ina make sense eh? Angalia anapoonyesha hapa juu ya ushahidi. Anajitaja pale kama ni mashahidi. Haleluya. Okay. Twende kwenye imebakiza nini? Nyaraka. Yeah. Tunarudia hili tuweke sawa kila kitu. Twende kwenye nyaraka. Nyaraka imebeba nini? Nyaraka imebeba nini? Nyaraka imebeba nini? Nyaraka kwanza kabisa zimekuwa address kwa nani? Kwa nani? Kwa waamini. Waamini wamepatikanaje? Kwa kuhubiriwa kile walichohubiriwa kwenye Matendo ya Mitume. Walipokuwa wanahubiriwa kwenye Matendo ya Mitume, watu walikuwa wanafanya nini? Wanaamini. Si sawa? Si sawa? Kwa ukisoma Matendo ya Mitume unasoma parallel na vitabu vya Injili. No, unasoma parallel na vitabu vya nyaraka. Ukisoma nyaraka unasoma parallel na vitabu na kitabu cha Matendo ya Mitume. Sawa eh? Halo. Kwa mfano, utamwona Timotheo hajaelezewa alipopatikana. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume 16 unaona namna Timotheo alipopatikana. Si ndio? Kwa nyaraka haziko independent. Zenyewe zinategemea mazingira yake ni Matendo ya Mitume. Ina make sense? Ina make sense?
Kwa unasoma safari ya Paulo, akapita Efeso, akaenda wapi? Wewe unaposoma kwenye waraka kwa Efeso, unajua huyu mtu alifika lini huku, alitokea wapi. Kwenye waraka kwa Efeso huwezi kuona hayo matokeo. Unaona tu waraka wa Paulo mtume wa Efeso au wa Kolosai. Kolosai aliwahi kwenda wapi? Timotheo anamuita mwanangu, amemtoa wapi Timotheo? Kwa huwezi kuelewa mpaka uende wapi? Matendo ya Mitume. Kwa background ya nyaraka ni Matendo ya Mitume, kwa maana ya mazingira. Mazingira ya nyaraka ni Matendo ya Mitume. Andika hiyo. Mazingira ya nyaraka ni Matendo ya Mitume. Kiingereza ningesema the background of epistles is the book of Acts. The background of epistles is the book of Acts. Huwezi kuwa competent kwenye nyaraka kama hupendi Matendo ya Mitume. Na huwezi kumaliza fundisho kwenye nyaraka kama hujaenda kwenye matendo kwenye huwezi kumaliza fundisho kwenye Matendo ya Mitume kama hujaenda kwenye nyaraka. Kwa nyaraka ni nini? Naomba nikupe baadhi ya vitu vya kuandika. Nyaraka ni hakikisho la ukombozi. Ungekuwa unaandika hiyo. Nyaraka ni hakikisho la ukombozi kwa waliokombolewa, aka waamini. Nyaraka ni hakikisho la ukombozi kwa waliokombolewa ambao ni waamini. Assurance of their salvation or redemption. Nyaraka ni hakikisho. Hata tuliposoma hiyo Timotheo, hiyo Petro sasa hivi, Petro ni kwamba alikuwa anaonyesha we have a sure prophecy. Mambo yaliyotokea ni halisi, sio mambo ya kutunga. Si ndio eh? Kwa nyaraka ni hakikisho la ukombozi au wokovu waliokombolewa. Hakikisho. Kwa mtu akisoma nyaraka ana uhakika, anaona uhakika kile ambacho Mungu amefanya. Ndio maana watu wengi wanaofundisha vibaya wokovu hawapendi nyaraka. Sababu ukisoma habari za ukombozi unaambiwa tunao. Vipi hapa? Nimekuja nikukomboe, sema mimi nimekombolewa. Haja vichekesho mtaweza nimekombolewa na Yesu aliyenire. Ah, njoo mbele ukombolewe tena. Ulikuwa unaimba nini huko? Unaimbaje nimekombolewa hapo na kuja mbele? Nimekombolewa na Yesu aliyeni. Wewe unakuwa umefeli Kiswahili. Unatofautisha wakati uliopo, wakati ujao. Sababu nime maana yake deal done, si ndio? Kwa nyaraka ni lengo la nyaraka, naomba uandike hiyo vizuri kama umeandika. Lengo la nyaraka ni hakikisho. Hakikisho. To give assurance. Ndio maana zote zimebeba assurance, zote. Zote. Kuna namna zinakuhakikishia utendaji wa Mungu katika Kristo ulivyo kamili. Zote. Waraka wowote. Waraka wowote. Kuanzia Warumi mpaka Ufunuo, narudia, mpaka Ufunuo. Bwana, hapo tuache Ufunuo kidogo. Ni mpaka Ufunuo. Hello. Ina make sense eh? Kwa nyaraka ni nini? Ni hakikisho la ukombozi. Namba mbili kwenye nyaraka unasoma mwenendo wa waliokombolewa. Mwenendo wa waliokombolewa. The believers love walk, believers walk. Mwenendo wa waliokombolewa. Na ndio maana ukisoma waraka wowote, open any, nyaraka zote za Paulo, mwanzoni kabisa anahakikisha kilichowatokea. Mwanzoni kabisa. Any, ngoja tuanze na Warumi. Warumi ukisoma anaeleza zaidi kuhesabiwa haki. Si unajua hiyo? Warumi imeelezea nini? Kuhesabiwa haki. Ukiacha chapter 1 na 2 ambayo inachambua Agano la Kale, sura ya kwanza ya pili. Sura ya tatu inaanza kutaja plain language kwa kutumia maandiko ya nani?
Mwanzo mpaka Malaki itambua habari za kuhesabiwa haki kwa kutumia mfano wa Ibrahim. Sawa eh? Ibrahim alihesabiwa haki si kwa jitihada zake bali kwa imani. Ndio unaona kwenye Warumi 3, 4, 5, 6. 6 kidogo akazungumzia mwenendo pale. Tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo. Akaendelea 7, akaanza kuelezea kilichotokea kwenye 7, akaanza kuelezea mpambano au jitihada alizonazo mwanadamu kujitahidi kujihesabia haki kwa nguvu zake. Mstari wa mwisho anasema namshukuru Mungu wa Yesu Kristo, 7:25. Alafu 8 inaanza Warumi 8:1. Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Anaendelea kuchambua nafasi alionayo mwamini katika Kristo, kwamba amepokea Roho, arabuni ya urithi wake. Alafu kuanzia 31 pale anasema nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Yote ilikuwa ni uhakika tu. Je, ni mauti? Hakuna, hii ni inseparable union. Hakuna namna, ni hakikisho tu. Anaingia 9, anaweka defense nyingine, anatumia mfano wa Israel. 10, 11 Israel pale anaendelea kutajwa. 12 anarudi kwenye mwenendo. Sifuatishe namna ya dunia hii. Wanasema hapa labda azungumzia kuvaa, kusuka, namna ya kukata nywele, ndio namna ya dunia. Soma mpaka chini. Msilipize kisasi. Sawa? Mshinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Sawa? Hiyo ndio namna ya nini? Namna ya kimungu ambayo sio haifanani na namna ya nini? Ya kidunia. Adui yako akiwa na njaa mfanye nini? Mlishe. Akiwa na kiu mnyweshe. Hiyo ni namna ya nani? Namna ya kimungu, sio namna ya nini? Ya kidunia. Ndio mwenendo. Hiyo ndio namna ya kutoa dhabihu takatifu yenye maana iliyo hai. Ndio kutoa mwili wako dhabihu. Maana yake nini? Sacrifice your desire above other people. Ndio maana akazungumza habari za mashindano, mtindo wa kidunia. Warumi imeisha hapo. Haleluya. Unaenda kwenye Waefeso. Waefeso 1 pale alisalimia tu akaanza tumeketishwa pamoja naye. Au maneno yangu ikawa tofauti. Angalia kwenye Waefeso 1:3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sio atakayetubariki, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Maona watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Umeona wanawe watakatifu waliochaguliwa. Na usifiwe utukufu wa neema yake. Mstari wa 6. Haleluya. Anaendelea kuchambua haya yote kabla ya kuanza maombi kwenye mstari wa 15. Kwa sababu hiyo nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Anaenda kwenye prayer baada ya kuelezea uhakika wa ukombozi wao. Ina make sense? Kila waraka Paulo ameandika kwenye Wafilipi ameanza kudefend wokovu wao. Haleluya. Sio Paulo tu. Paulo unajua wengi tumekuwa tukitumia hata kwenye maombi kutaja zile new creation reality. It was the same. Ukienda kwenye actually, ngoja niwaambie, hata kwenye Waebrania 1 mpaka 12 ni hakikisho la wokovu. Ni defense ya kuhakikisha kwamba wokovu na ukombozi wa mwanadamu ni kazi ya milele. Sawa? Ni ya msingi, ni ya muhimu, ni ya nguvu kuliko mambo yalikuwa yanafanyika kwenye nini? Kwenye hema ya kukutania, kwenye hekalu. Sadaka ya Yesu Kristo ilivyo na nguvu. Ndicho anachokiona kwenye Waebrania 13 sura 1 anamaliza kwa kutumisha upendo, mwenendo. Na 13:1 inaanzaje kwenye Waebrania? Kama mnakumbuka. Upendano wa ndugu na udumu. Usisahau kuwafadhili wageni, mwenendo. Kwa sura 12 defense ya faith. Umeona? Kwa nyaraka ina msingi huo. Uhakikisho la ukombozi na mwenendo. Ina wingi mbili. Imeeleweka? Imeeleweka nyaraka ilivyokaa? Kwa nyaraka zinafundisha mambo mangapi? Mawili. Okay.
Tutumie kina inaitwa ile muktadha wa mazingira. Naomba niulize, walikuwa wana, nisikilizeni vizuri. Sema ukilala hapa lala milele mpaka ajapo mwana wa Adamu. Naomba niulize. Kunywa maji. Naomba niulize, walipokuwa wanafundisha kwenye nyaraka walikuwa wanatumia vitabu gani? Aha, kwa unaweza ukatumia Mwanzo mpaka Malaki kufundisha hakikisho la wokovu. Unaweza kutumia Mwanzo mpaka Malaki kufundisha mwenendo. Andika hizo. Ndio maana. Okay. Kwa hiyo background ya nyaraka kwa maana ya doctrine ni nini? Mwanzo mpaka Malaki. Background ya nyaraka kwa maana ya muda ilikuwa ni nini? Matendo ya Mitume. Narudia. Background, Kiswahili cha background nini? Mazingira ya nyaraka kwa maana ya fundisho walikuwa wanatumia vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Na make sense eh? Kwa Paulo akija anasema hivi, anataka nichambue leo namna ya kupendana. Anatumia kitabu gani? Kitabu cha saikolojia ya mapenzi. Anatumia hiyo? Hapana, Mwanzo mpaka Malaki. Hiyo ndio background ya nini? Ya doctrine ya Warumi mpaka Ufunuo. Niwaambie siri moja. Unajua kwa nini Ufunuo inasomwagwa vibaya na wanapata matango pori? Wanasoma wakiwaza mbele, hawasomi wakiwaza nyuma. Ukisoma Waebrania unaenda reference za mambo yaliyotokea nyuma, sababu ndo wanachambua habari za makondoo, habari za hekalu, habari za nini. Shida ya watu wengi wakisoma Ufunuo wa Yohana hawasomi yaliyotokea. Bali nikwambie, aliyekuwa anaona maono anaitwa Yohana. Huyo Yohana ni mwanafunzi wa Yesu, si ndio? Huyo Yohana alichambuliwa maandiko na nani? Na Yesu. Na yeye mwenyewe anajiita yule aliyekuwa anapendwa na Bwana. Anajichukulia ties tu hapo. Sawa? Huyo aliyekuwa anapendwa na Bwana alikuwa kwa kujiita yuko karibu na Bwana. Kama ndivyo basi alipata shule vizuri, si ndio? Kwa hiyo maono yake yalikuwa influence na past, sio future. Eh? Yalikuwa influence na nini? Na mambo ambayo alifundishwa. Sawa? Sawa. Kwa yale maono ya Yohana ukitaka kuyatafsiri inabidi uweze kwenda backward. Tumishi, mbona waandiki? Unamumunya tu hapo. Hebu tuweke kibao pale, ni marufuku kutafuna kanisani. Asema Bwana. Maana hata kutafuna iwasaidii. Utafuta labda bado analala. Umeelewa mpaka hapo eh? Umesema hapana? Okay. Naomba nirudie tena. Background ya nyaraka unaweza kuangalia mara mbili. Kwa maana ya timeline, muda ambao nyaraka iliandikwa, kujua matukio mazima nyaraka unasoma Matendo ya Mitume. Umeeleweka hiyo eh? Si ndio? Huwezi ukamuelewa Timotheo kwa kusoma kitabu cha Timotheo. Unamuelewa Timotheo kwa kusoma Matendo ya Mitume. Si ni sawa? Kwa sababu pale ndo historia ipo ya Timotheo. Ina make sense? Namba mbili, background ya nyaraka kwa maana ya fundisho wametoa wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo kama Paulo akija kanisani anahubiri, sawa, akija kwenye kusanyiko la waamini atakuwa amebeba Mathayo mpaka Ufunuo, sawa? Hapana. Kwa nini? Mathayo mpaka Ufunuo haikuwepo. Okay. Paulo anakuja kufundisha upendano wa ndugu na udugu. Anafungua nini? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo anaweza akaanzia Mwanzo akachambua namna ya kupendana sisi kwa sisi. Eh? Eh? Kwa mfano, Yohana kwenye waraka wake ametumia upendano wa ndugu kwa ndugu akitumia mfano wa Habili na Kaini.
Si sawa? Si sawa? Umeelewa sasa eh? Background yao ni hiyo. Okay, kwao ni uhakika. Ngoja nisome nikupe baadhi ya mistari yenye uhakika hapa. Waraka wa kwanza Yohana 2:1. Waraka wa kwanza Yohana 2:1. Alafu taruka mstari wa 12, utaenda 13 na 14. Waraka wa kwanza Yohana 2:1, mstari wa kwanza koma, mstari wa 12 koma, mstari wa 13 koma, mstari wa 14. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa kwanza anasemaje? Watoto wangu wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Umeona eh? Mwenendo, si ndio eh? Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Hiyo sio hakikisho la usalama. Mstari wa pili, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa ulimwengu wetu dhambi zetu tu, bali na kwa ulimwengu na dhambi za ulimwengu wote. Angalia, tunaye mwombezi. Neno mwombezi pale ni neno ambalo kwa kizungu anatumia neno advocate, ambayo sehemu zingine kwenye Biblia imetumika kama intercessor au intercessory ministry of Jesus. Kwa uhakika ya kwamba kile alichokifanya Yesu kimesimamiwa na yeye mwenyewe, ndio maana intercessory ministry of Jesus. Sio kwamba Yesu kwa sehemu anafanya intercession. Baba, angalia Bwana, oh Baba, punguza hasira. Unajua zamani ukisikiliza hivi, zamani mpaka na sasa hawapo bado intercessors wanapoombea Tanzania, wajiona wao ni watu waliokamilika sana. Baba, punguza hasira. Haya, Mungu kama mkakisi fulani hivi, alafu wao ndo wazuri kuliko Mungu. Kwa naambia Mungu punguza hasira. Angalia baba, wanajigaragara. Wanawake waombolezao. Baba tuliza hasira baba. Baba tuliza hasira. Ajali zikizidi ni hasira za baba. Baba tuliza hasira. Mungu waangalie watoto wako Tanzania. Baba tunalia usiku na mchana, tunamkumbusha Bwana. Baba kumbuka rehema. Mungu mmoja msahaulifu, kumbuka rehema. Na Mungu unamuimaji Mungu amekaa kwenye kiti, a rocking chair, kile kiti cha wazee pale nyumbani, baba ana kiti chake pale cha kwenda hivi. Kaa pale za hebu niite Neema hapa. Hey, Neema anakuja aletea kama baba amekaa kwenye kiti chake cha hukumu. Kwa hiyo anakuja hivi natetemeka. Eh, baba. Jana wako kwa wapi? Imeumana. Na mpata 52. Hey. Hata kukongori. Unaona? Kwa tayari kuna imagination za Mungu kama wale wazee wetu wa nyumbani pale. Amekaa kwenye kiti inabidi kabla hujamwambia kumwenda kumwomba ada, unahakikisha uko clean. Eh? Siku hiyo hujachelewa nyumbani. Siku hiyo umekuta, yaani unaweza ukampigia viatu rangi ukikaa pale tu avione. Nani ameng'arisha? Ni mimi baba. Habari za shule? Nimerudishwa ada. Yes. Ka imagination fulani ka Mungu fulani mkorofi mkaks kauzu zaidi ya dagaa. Watoto wa mjini wanasema. Kwa hiyo inabidi wawepo nani? Intercessors wenye confidence ya kumwambia Mungu, tazama. Mungu usiangalie uovu wa Tanzania baba, punguza ajali. Sasa hivi watu ajali imetokea, wale watoto watu wamenyanyuka kumtuliza baba hasira tena. Yaani wakati hiyo kazi anatosha kufanya askari wa usalama tu akague magari vizuri basi imeisha, sio wana maombi. Baba tuliza hasira. Anyway, haleluya. Tunaelewana mpaka hapa au unawaacha? Kwa hiyo unaona kabisa advocate pale ni uhakikisho, ni continuing ministry of Jesus as a proof that we are saved forever. Ndio maana yake. Ndio intercessory ministry ya Yesu.
Intercessory ministry ya Yesu, mwombezi pale, ni kuonyesha nafasi yake anayosimamia kama mlinzi wa wokovu wetu. Mlinzi wa wokovu wetu. Protector of our salvation. Ndio maana Yesu, tofauti ya Yesu na Lazaro, Lazaro alifufuka lakini alikufa. Lakini Yesu anaitwa Yesu mfufuka. Maana yake ile kitendo chake cha kufufuka ni permanent, hafi tena. Lakini Lazaro alidanja tena, eh? Au yupo? Yuko kwenu? Lakini Jesus is called a risen Christ. A risen ni identity yake forever. As long as Jesus is a risen Christ, my salvation is secured. Sio kama unaelewa, eh? Unajua unakuwa na mtu ambaye unakuwa na usalama kwenye wokovu mpaka wanasema huu usalama umezidi. Eh? Mpaka uhuru wa kupoteza wokovu huna. Usalama umezidi. Kwa nini? He is the one that protects the salvation. Hallelujah. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka ili akuhesabia haki, ina maana aliyepewa uwezo wa kuhesabia haki amesha kuhesabia na anadumu kuhakikisha kwamba unayo haki yako. Hiyo ndio intercessory ministry of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yesu, maana nikwambie, Yesu hajakuokoa ili ujilinde, kwa maana ya kulinda wokovu wako. Sizungumzi kujilinda na uchafu, no, no. Nazungumza about wokovu wake. Ndio maana, sikiliza. Ndio maana uhakika wa wokovu tulionao ni kwamba baada ya Mwokozi kukuokoa akaja akakaa ndani yako ili ubebe identity ya Mwokozi ndani yako siku zote. Kwa wewe kama Yesu anadumu kuwa Mwokozi, wewe unadumu aliyeokolewa. Hiyo ndo intercessory ministry of Jesus. Kama Yesu ana kazi iliyokamilika ni kuokoa wewe, kazi inayoendelea ni kutunza uokovu. Hiyo ndo ongoing activity of Jesus kama ulikuwa unaitafuta. Finished mean you are saved. Ongoing means you are protected in him. Ndio maana ongoing. Hallelujah. Tutaangalia siku moja huko mbele. Kwa nyaraka ni kututajia kwamba we have an advocate. Kimahakama advocate anatokea ili afanyeje? Akudefend. Si ndio eh? Akudefend. Na anasimama kwa perfection yake kushinda kesi. Okay. Hivi unajua kuna watu wengi wana makosa wako mtaani kwa sababu aliyekuwa aliyemtetea amemtetea vizuri mpaka akashinda wakati alikosa. Au nyewe hamjui hiyo? Eh? Kwa sababu kwenye mahakama anayeshinda sio mwenye haki. Nyewe hamjui hiyo eh? Kwenye mahakama anayeshinda sio mwenye haki, ni mtu anayepanga hoja zake vizuri. Sawa? Fairness kwenye mahakama sio hisia. Na angalia, jaji anaweza akawa na hisia zake zote kwamba huyu anatakiwa akae ndani, ila hawezi kutumia hizo hisia. Unaelewa hiyo? Jaji hatumii hisia hata siku moja. Anaweza akawa anakupenda, Apostle, mimi namfahamu. Mimi nimekuwa naye tangu tukiwa wadogo. Tumesoma wote UDSM Law School. Ukimkanyaga anakuambia nimekusamehe. Alafu anakuambia samahani kwa niliweka mguu kanikanyaga. Alafu akakamatwa na kesi ya rushwa. Na yeye mwenyewe inawezekana alishawahi kukupa rushwa ukakataa. Anajua clean judge, ila umemsimamisha advocate mzembe. Alafu jamhuri ikamsimamisha advocate smart, ukatiwa ndani. Unafikiri watu wanaona jela wana makosa? Makosa yao ni ya maadvocate. Alikosa hela ya kuhaya nini? The best advocate. Sasa taja kifungu, sijui, umekaa ndani tayari. Okay. But we have a smart advocate. Tuna advocate mwenye kiapo chake mwenyewe ya kwamba kazi yake ni madhubuti. Haleluya. Kazi ya advocate huyu aliyekuokoa He can defend always. Unajua nilikuwa nasoma siku moja kwenye Warumi 8. I read like, unajua unasoma alafu unaanza kulia. Unalia nini sasa? Unalia raha. So this is too much. Can you imagine? Ngoja nikusomee. Hawajawahi kusoma na wewe. Warumi 8 kuanzia 31. Advocate. Na hilo neno advocate limetumika pia huko. Tuna ile neno mwombezi ambao Kigiriki chake ni haleluya. Tunaendelea na nini jamani? Zaka na tunaendelea kuzitoa vizuri tu hapa. An advocate, neno la Kigiriki parakletos. Parakletos tunamtumia kwa ajili ya Roho Mtakatifu pia, si ndio eh? Parakletos. Angalia kwenye Warumi 8 kuanzia 31. Ali anasema hivi, basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Actually, hii ni discussion ya kimahakama, nitakuelezea vizuri. Warumi ukisoma unafikiri alikuwa ameandikiwa mwanasheria. Ndio maana ametumia kuhesabiwa haki, justification, si ndio eh? Haki, haki, haki ndio lugha iliyotumika pale. Anasema Kiingereza anatumiaje? Who can be against us? Ni lugha ya kimahakama kabisa. Ni kama kufungua kesi dhidi ya mtu. Kama Lia, kama Mungu ndo yuko upande wetu, nani anaweza kufungua kesi dhidi yetu? Ndicho anachomaanisha hapa. Ukitaka kujua tuendelee usome. Anasema hivi, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Maneno yeye asiyemwachilia sio Kiswahili vizuri vizuri. Kiingereza anasema hivi, who does spare not. If you don't spare, maana yake you release. Kwa hiyo Kiswahili itakiwa iandikwaje hapa? Yeye asiyemzuilia mwanae bali alimtoa. Hiyo ni version ya Biblia according to Global Family Gathering. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna error ya interpretation. Ukisema yeye asiyemwachilia maana yake amemshikilia. Kwa hiyo itakiwaje? Yeye asiyemshikilia maana yake amemwachilia. Sawa eh? Mwanae wake mwenyewe bali alimtoa. Hiyo si kinyume cha kumshikilia. Kwa amemwachilia kwa maana ya kumtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Kwa ndani ya Kristo mambo yote ya Mungu ambayo ameelezwa hapo juu tumekirimiwa, na ameeleza vizuri tangu asili tulifanyika kwa watoto wake. Mpango wote wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu ndo utoaji wa Mungu. Kama Mungu hakumzuilia Kristo kwa muktadha huu, maana yake nini? Maana yake God gave the best. He cannot retain anything for us. Kwa sababu he gave the best. Ndio maana yake. Ni sawa anasema hivi, yani kama huyo mtu amekuruhusu ingie kwenye kile chumba, anakupenda sana. Unajua kuna watu wana vyumba vyao haviingiliki. Umeelewa maana yake? Kwa hii ni standard. He did the best. Ina make sense eh? Okay. Yeye asema bali mstari wa 32 anasemaje? 33. Ni nani atakaye washtaki? Mahakama hiyo hiyo wateule wa Mungu. Ni sawa sawa na ile swali la nani atakaye kuwa juu yetu? Kinyume chetu. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Anasema Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Okay. Mamlaka kuu yako wapi? Okay. Unaenda kupeleka kesi ya mtu ambaye mwenye mamlaka ndio aliyemhesabiwa kwa haki na haki. Ina make sense? Angalia, asema hivi. Swali ameuliza swali akatoa jibu. Naomba nisome tena. 33 tunasoma wote. 33. 1 2 3 twende. Ehe. Okay, naomba niulize, inawezekana kushtakiwa kwa mazingira haya?
Maana yake ukipeleka mashtaka unapeleka kwenda kushindwa. Unajua fate. Hayo ni Biblia yangu peke yangu. Hebu angalia kwako. 34. Kwa baada ya mashtaka zinakuwa hukumu eh? Ni nani atakayewahukumia adhabu? Swali tena hili. Jibu lake nini? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam. Unajua nini anatuombea pale? Sio prayer. Sio prayer ni komai. Ni intercessory prayer. Ni intercession. Tuliyosoma kule kwenye nini? Parakleto. Anasema okay, ameanza hivi. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Ametoka kwenye mashtaka. Unaona alivyoenda? Eh? Ametoka kwenye, angalia procedure ya kimahakama. Nani atakuwa kinyume nasi? Sasa Mungu yuko upande wetu. Sasa, okay. Akaenda ngazi ya juu. Nani atakayeshtaki? Anasema Mungu ndiye anayehesabia haki. Kama mashtaka ya kazi gani? Sasa okay. In case nani atakayehukumia adhabu? Au adhabu yao mbona ilichukuliwa? Kristo ndiye aliyefanya nini? Aliyekula adhabu. Maana in all stages za sheria hauingii. Hauingii kwenye kinyume kushtakiwa, haingii kwenye kushtakiwa, haingii kwenye kuhukumiwa. He covered everything. Ndicho alichokifanya. Haleluya. Ukielewa hivi utarukaruka. Hata kama ulikuwa unadaiwa deni. Na kuna afisa wa mikopo anakuja leo jioni. Nasema haki ya nani? Si hakuna kuni. Hii ni mbele za Mungu eh. Usije kafikiri mbele za NMB. Nani atakayeshtaki NMB? It's talk about nafasi yako katika Mungu. Sasa nasoma mstari anasema nani atakayenifungulia kesi? Unafungwa na bado ahadi unayo. Huko polisi wanasema nani atakaye ni hukumu? Mungu ndiye akulihesabia haki. Na Yesu ndiye uko ndani. Itabaki kwa reality hata ukiwa magereza. Itabaki kwa reality. Utakuwa mwenye haki wa Mungu aliyeko gerezani. Na utaendelea kuhubiri kuwa na haki ya Mungu gerezani. Na watu wataokoka na huko una haki ya kimahakama. Kwa hapa Mungu anazungumzia status yako ndani yako. Sio kafikiri ya kimahakama eh? Sema deni ya dhambi na deni ya mkopo. Ilimalizikia ni huru kabisa. Umeona maneno haya? Mstari wangapi tulishia? Anasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Kwa adhabu yao imeshashughuliwa na nani? Na Kristo Yesu aliyefanya nini? Aliyekufa. Good news, hakufa tu ikaishia pale, amefufuka. Anasema zaidi ya hayo amefufuka katika wafu na yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa lugha rahisi, ufufuo wa Yesu Kristo ni maombezi, ni uhakika kwetu, ndio intercession. Ufufuo wa Yesu. Yesu angekufa na akufufuka, tusingekuwa na uhakika na wokovu wetu. Ila kufufuka kwake ni onyesha kwamba mzigo wa dhambi, uzito wa makosa yetu kumshinda yeye alishinda. Kwa anasimama like a victorious advocate. I won the case. Nimeshinda. Kwa ufufuo wa Yesu ni ushindi wa nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa Yesu kama anabaki kuwa mfufuka, hafi tena, ina maana his intercessory ministry is at work. Protected. We are safeguarded. We are kept. Tunalindwa. Haleluya. Ina make sense eh? Hivyo vitu tunavipata wapi? Kwenye nyaraka. Kwenye nyaraka. Angalia anaposema hapa. Akaona Paulo Aendelee mbele, mstari wa ngapi? 35. Angalia haya maneno jamani. Ni nani atakayetutenga na upendo wake Kristo? Je, ni dhiki, ni shida au adha? Kumbe anaweza kuwa gerezani na akawa hajatengwa na upendo wa Kristo. Si ndio maana yake hapo? Je, ni dhiki, je, ni adha, au njaa au uchi au hatari au panga? Akaonyesha persecution pale, kama vile ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua. Sema kujua. Huu ni uhakika unapata kwenye nyaraka, si ndio eh? Nimekwisha kujua namna gani? Kujua namna gani? Kujua namna gani? Sio kujua tu, kujua hakika. Ina make sense? Nimekwisha kujua hakika, ehe, ya kwamba, ehe, sema mauti. Okay. Kama mauti hapa sio mauti ya kiroho, ni kufa kimwili. Kwa hata mtu akiondoa kwenye dunia huu, kwenye mwili huu, yuko secure still. Can you see that? Ameona beyond death. I am permanently secured in Christ. Hello. Ina make sense eh? Ehe, wala mauti, ehe. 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 Wala wenye mamlaka, ehe. Wala yaliyomo, ehe. Wala atakaye kuwapo, ehe. Wala yaliyo, ehe, aliyokuwapo, ehe. Wala walio juu, ehe. Wala yaliyo chini, ehe. Wala kiumbe kingine chochote, ehe. Okay, naomba unitajie hicho ambacho hakijatajwa hapa ambacho kitatutenga. Naomba unitajie kile ambacho hakijatajwa hapa chenye uwezo wa kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo. Na anapozungumzia upendo wa Mungu sio feeling of God, I feel like I love you. No. Ni mateso, kufa na ufufuko wa Yesu Kristo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, that's the demonstration of love of God. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kutopotea ni demonstration ya upendo wa Mungu. Ukipotea Mungu hajakupenda vizuri. Na kwa maana hiyo kufa kwa Yesu na kufa kwake inakuwa in vain. Ameuza chai. Bahati nzuri ni kwamba Bwana wetu hakuuza chai. Haleluya. Huo ndio wakati tulio nao. Kwa kusoma nyaraka unakuwa na uhakika wa ukombozi wako. Nimesema hivi, kanisa ambalo halipendi nyaraka haliwezi kuwa kanisa la Kristo. Sababu nyaraka ni plain revelation, ni mafunuo ya wazi yaliyoandikwa kwa lugha inayoeleweka. Haleluya. Unajua ukisomewa nyaraka huwezi kuanguka na mapepo baada ya kusomewa nyaraka. Mtu akitaka aongee na mapepo lazima akusomea Agano la Kale, mistari usiyoelewa. Tena kuambia, oh, na kitovu chake hatujui kilipowekwa siku ya kuzaliwa kwako, na kwa sababu hizi makaburini. Unaanza kufeel demon attack. Unaanza wewe nenda sasa hivi hapo kama utaanguka. Ukianguka njoo nikupe milioni 10, nakupa na mke wangu, nakupa na watoto. Nenda. Hiyo unakuja na kukagua kwanza eh. Inawezekana uko unakodoa macho hapa kumbe hakiingii chochote. Unataka kuandika hiyo ahadi ya milioni 10. Bento ameandika ahadi ya milioni 10 kupewa mke na watoto. Ah. Unaelewa eh? Sema actually nilikuwa naongea na jamaa moja Arusha. Kila Jumapili alikuwa anaanguka ibadani. Kila Jumapili lazima ale mwereka. Hata avae siku hiyo viatu vya kushika chini. Lazima aanguke sasa hivi navaa leo raio ambazo hazitelezi. Unaona hizi kidogo. Akasema leo navaa raio. Akienda tu mwereka. Enda tu mwereka. Akakutana na Pastor Salome, akapigwa injili. Akasema, ah, Mungu amenisamehe hivi. Kwa sina dhambi. Ah, amenisamehe hivi. Akarudi kanisani Jumapili. Kasimama imara kama mlima Sayuni. Kilichokuwa kinamwangusha ni nini? Ni guilt, hukumu. Inawezekana kuna jambo alilifanya hapo kati Alimemkalia kooni. Kwa hiyo akisikia watu wanaona kama niko tena kwenye uwepo wa Mungu. Alipo no maswali lake ilikuwa hivi, kweli amenisamehe? That was a problem. Anataka hakikisho tu amenisamehe kwenye akili yake, na ile na ile na ile. Alafu ukute, unajua kuna watu wakikosea wataumia sana. Yaani kwa mtu ambaye alikuwa mtu wa dini, sijasema amekuwa mtu wa dini, ameishi maisha yake yote akijitahidi. Na unajua dhambi kubwa hiyo most inakuwa nini? Ni uzinzi, si ndio? Eh? Kwa amejitahidi, amejitunza. Sema amejitunza. Tangu ajue kwamba kuna matukio hayo miaka 20 iliyopita, kafikisha miaka 39 hajawahi. Kabla hajaoa dada akamwambia, bwana asifiwe, nimekupenda. Sasa hapa yatokaje? Lakini natakiwa nioe, nifanyeje? Buru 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 bungu. Hawezi kuelewa kwa sababu wewe ni Ebeneza. Kwa sometimes mtu akiwa guilt, huyo mtu akichemsha recovery yake, yaani hapo hapo atapata mapepo kwa sababu atakuwa na enough guilt. Popote ambapo kuna trying to please God, fall yake inakuwa kubwa. Eh? Eh? Yaani mtu anaanza kuwa na inferiority complex, anaanza kupata shida, yaani anakuwa na maisha magumu sana kuanzia hapo. Yaani ataanza kuhisi ana roho ya kukataliwa, ana roho ya kufukuziwa, ana spirit of delay, ana spirit, kwa sababu anaona God is against me. Kila kitu, kama biashara iendi ni Mungu, ni kosa nilofanya. He has been living trying. Hallelujah. He has been living trying. Kwa anaanza kuumwa balaa. Anaanza kuumwa balaa. Huyo hutaki kumwekea mikono angue kwa jina la Yesu, utamwokota chini. Haina hitaji jitihada. Na ndio maana sehemu ambayo guilt inakuwa dispensed, watu wanaanguka ovyo ovyo. Sio nguvu za Mungu zile, ni guilt in expression. Unaniangalia kama mnashangaa. Wewe nenda kama utaanguka. Takuja kunishuhudia Jumapili ijayo. Baba, nilienda sikuanguka. Najua wengine pia waanguka kwenye maombi kwa kuangushwa na nguvu ya Mungu, anajiangushaga wenyewe. Sasa umeshikwa hapa dakika 20 unaona tu sasa bora tu uende chini haraka hii mambo yapungue. Sasa mtu anakuwekea mikono, amewekea watu kama 40 hivi. Alafu ameanza saa 2 mpaka saa 6. Mafiko hapa nilikuwa nasomaje? Hapa nilikuwa nasoma degree 52 harmful. Wewe kuendelea kusikilizia hiyo harufu bora ulale chini, lala mbele. Kwa tumetumia nini? Akili ya kawaida. Namba 2, unao hakika. Unao hakika ya kwamba kuna mtu nyuma yako. Namba 3, kama umevaa sketi fupi, unao hakika kuna wamama wako mbele yako. Kwa sababu kuna uhakika kama nyaraka, you fall down. Unaja, huwezi kuteseka masaa 12. Unasukuma, naona jikaze. Niliendaga sehemu moja kuombewa, I never forget. Mtumishi alipita mara moja, fuu! Watu wote wakaanguka Afrika sasa kama mlima. Wewe kijana, unazuia nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Sasa, I'm too powerful. Hata nguvu za Mungu zinanitafuta. Aliponipiga biti la kwanza, akapita mara ya pili. Nikasikia fuu, alafu nilipofika, sio kuanguka, nikafika chini nikakaa. Nikasimama. Alafu nikasimama, mbona washikaji wamelala, mimi niko nimeenda nyumbani natafakari, mimi na nguvu kuliko nguvu za Mungu. Mambo mazito sana. Sema uhakika. Unajua, ngoja niwaambie, na nawaambia mara zote, the best way to release people from demons ni gospel. Gospel. Pepo mchafu akimtoka mtu alafu akikuta hamna injili, they always come in multiples to occupy the house. Yesu aliweka vizuri kabisa. Kwa huduma za maombezi ya kutoa mapepo na hakuna injili, una multiply demons.
Kwa nini? Kwa sababu the only thing that remove a devil permanent from a person is faith in the gospel. Ndio maana Paulo akasema hivi, sisemi neno lingine kwenye Matendo ya Mitume 26. Nafikiri anasema mstari wa 18. Tangu sisemi neno lingine ila lile ambalo manabii wamehubiri. Nafikiri kuna sehemu kadhaa amezungumza pale. Wanawafundisha watu waziache nguvu za giza, waziamini Mungu kwa kupokea msamaha wa dhambi zao. Msamaha wa dhambi sio injili nyepesi kama watu wanavyosema. Eh? Sio injili nyepesi. Ndio maana mtu mmoja juzi aliniambia asema, unajua mimi nashangaa watu wanasema hichi tunachohubiri injili nyepesi. Mimi mwenyewe kujiandaa kwenda kufundisha unajipanga. Kwa sababu huwezi kuja hapo na mistari ya kuungaunga. Hapa. Hapa. Mimi mwenyewe mnanirekebisha. Baba hapa sio hivi. Okay. Umekuja umesema mistari mingine tano ya uongo nje ya muktadha. Hapo malizi ibada. Unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Tafakari upya. Kama safari jaza kama uendelee au uendelee kukaa chini. Yaani uendelee au uendelee kukaa chini ufundishe. Na ndio maana watu wanaopendaka kujifunza kushare haraka haraka bila kujifunza huwa wanazingua. Yaani watazingua mapema sana. Sababu it take diligence, muda wa kutosha kukua katika fundisho. Lazima ukifanya mistake nyingi unaachia ngazi mapema. Maana sasa naona tu bila nikiongea na haribu. Mimi naonaga watu wanaenda kwenye ambao wanaenda kwenye YouTube kujifunza. Wanapiga shule, wakiona wameelewa kitu nilichofundisha, wanataka kwenda mbele pale nilipoishia. Hapo anasema kitu, anasema ah. Hii kweli? Hii umetoa wapi? Apostle, nimejifunza kwako. Nimesema hivi? Hapana, ila nimejijua mwenyewe kwamba ndivyo ilivyo. Wewe niwaambie, hata tunapojifunza namna ya kusoma Agano la Kale, still sometimes tunaweza kwa fall trap ya kukosea namna ya kuchambua. Unajua kwa nini? Mtindo tuliolelewa namna ya kuchambua maandiko ni kunyofoa mistari. Most of the time unaweza kusoma mstari ukataka kuipa maana yako kichwani hata leo baada ya kwamba nimekufundisha haya. Haikutokei. Sometimes you feel na unasema, unarudi nyuma unaangalia nimesemaje? Unaona ile roho ile. Roho ya kufanya nini? Ya mistari pendwa inakufuata. Unaanza kuikemea. Kwa kukemeaje? Unaanza kusoma kwenye muktadha. Sasa, nimeconclude, how did I conclude this? Umeelewa eh? Mistari pendwa inachukua muda kabisa. Me, I can tell you, mimi mwenyewe nategekaga. Unasikia mstari umekuja, unataka kusema hapa, sema ngoja kwanza. Wewe kusikia nikiongeaga hapa sema hiyo ngoja niache kwanza. Unakuja mstari unagundua hujaufanyia study. Kwa sababu kabla hujausema huo mstari na kuapply inabidi ufanye nini? Kwa hiyo kuhubiri na kutaja mistari sio kuhubiri. Sababu unapotaja mstari unatakiwa kuwa una hakika application yake kwenye muktadha ule ni sawa. Si ndio eh? Si ndio eh? Kwa ukipopa hapo wakati unahubiri pa ghafla, kumbe hata neno mwombezi pale sio maana ile ulionayo. Ndio maana mistari inayopop wakati nahubiri ni mistari ambayo nimestudy. Ikipop ambayo sijawahi kustudy, tulia kimya mwanangu. Tuna na roho ni kiasi fanya nini? Kujizuia kiherehere kinapokuja. Unaona eh? Ila bingwa kuflow, I feel like the Spirit is saying something here. I'm feeling a line. A certain line in the Bible that say, and you shall collect money in the road tomorrow. Hallelujah. Is there any verse about that? Unasikia tu shona mdomo. Kafanya nini? Mstari. Ngoja nikwambie, juzi niliandikia kitu kimoja, Roho hakuonyeshi mistari ambayo haijachambua. Revelation ni kile ambacho kimefanyika baada ya kwamba akili yako imeshafanya kazi vizuri. Haianzi kwamba Roho anakubambika mistari. Roho amekuletea mstari huu, hauhusiani. Yohana 11:44 akamwambia mfungueni sanda, mwache aende zake. Unajua maisha yako inawezekana ukawa na sanda, Yaani kabisa you can start thinking about that. Kila mtu amezaliwa hapa ameokoka, lakini ana sanda. Sanda inawezekana ikawa, unaona kama ina make sense. Umetoka kwenye familia ambayo anachelewa kuolewa. Umetoka kwenye familia ambayo inawezekana umetoka kwenye familia ambayo inawezekana umetoka kwenye familia ambayo, na inatajwa nyingi mpaka uingie ndani. Yaani lazima tuanze na uchumi, tuje kwenye mahusiano, tuje kwenye elimu, tuje kwenye afya, tuje kwenye ndoa. Itajwe zote, usiingie moja. We ni nani? Yaani hata hela ukose. Yaani uwe na hela nzuri, uwe na ndoa nzuri, uwe na elimu nzuri, uwe na afya nzuri, uwe unakubalika vizuri na kila mtu. Uwe ya nyie msio mwe hamfi mapema, hamna vifo vya ghafla. Yaani nyie muwe vizuri. Na yes, na msiwe na tabia mbaya. Yaani wote mnaolewa kwa muda, mnaolewa bikra, yaani fresh kabisa. Hiyo familia. Hiyo familia. Hiyo familia haipo. Ikitajwa unaona, hey, mimi siwezi kuwa na lala za huko. Hakuna mmoja wetu aliyekufa mapema. Hakuna mtu na nini. Sasa akifa mzaliwa wa kwanza. Hey! Mzaliwa wa kwanza kafa hajafika miaka 20. Lazima mtakuwa na shida. Inabidi mpambane, sema kupambana. Watu wana feel subject zao zinaanza kuja. Sasa hapo nikianza maombi hapa mtaanguka vizuri. Mambo la ajabu. Hii tulikuwa wapi? Nyaraka, si ndio eh? Kwa hiyo nyaraka zinatupa nini? Uhakika. Always. Nyaraka zinatupa uhakika. Nyaraka zinatupa uhakika. Nyaraka zinatupa uhakika. Tulikuwa tunasoma waraka wa kwanza Yohana, alafu tukumaliza. Tunamalizia hapo. Twende likizo. Zaka na nini? Yeah. Zaka na sadaka. Natamani mjipe kichwa chenu eh? Maana kama kichwa inatakiwa uchambuzi wa maandiko. Hapana, nakuja jua nini? Zaka na sadaka. Msinibadilishie topic. Taendelea naye. Waraka kwanza Yohana 2. Tusome mstari wa kwanza, si ndio eh? Na wa pili. Some mstari wa 12. Inasemaje 12? 12 nasemaje? Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa. Ni uhakika eh? Sio mtasamehewa. Mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Is that assurance? Kipande. Is it God forgive or God has forgiven? Kwa hiyo ni uhakika, si ndio eh? Kwa hiyo ni kazi ya nyaraka mojawapo. Angalia mstari wa 13. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Umeona mmemjua eh? Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Zote ni past. Eh? Okay. Mstari wa 14. Anasema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Is it a deal done? Kwa alikuwa anawapa uhakika wa kitu ambacho kimetokea ndani yao. Waraka wa Yohana ukienda 5:13, waraka huo huo Yohana 5:13. Lengo la kuandika nyaraka, unaona eh? Okay, mstari wa 13, nimewaandikia ninyi mambo hayo. Umeona lengo la kuandika? Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue kuwa mtakuwa na uzima wa milele baadaye. Mbona amekataa? Sasa hiyo si nani Biblia yangu au hainogi? Narudia tena, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue kuwa mna uzima wa milele. Hii ni present continuous. Mnamiliki uzima wa milele, mna uzima wa milele. You have. Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na ndio maana nasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake.
Bwana asifiwe. Ujasiri ni nini? Ni kwa sababu ya hakikisho. Huwezi kusema una ujasiri kama hujahakikishiwa chochote. Sema ninao, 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 ninao uzima wa milele ndani yangu sasa hivi hapa. Sawa eh? Yeah. Nafikiri kwenye 2:21 kuna, angalia 2:21, waraka wa kwanza wa Yohana 2:21. 2:21, rudi nyuma kidogo. 2:21 inasemaje? Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Angalia, anasema nimewaandikia kwa sababu mnaijua iliyo kweli. Kwa hawaandikiwi ili wajue kweli, wanaandikiwa kwa sababu tayari wanajua kweli. Kwa actually nyaraka ni kumbusho, remembrance. Nyaraka ni kukumbushia. Unajua repetition is the mother of learning, eh? Nyaraka ni kuwakumbusha yale ambayo wameyapokea katika Kristo Yesu, kuwakumbusha waliopokea. Haleluya, haleluya. Lakini pia nyaraka zimeandikwa kwa ajili ya kuwaonya dhidi ya mafundisho potofu. Yako mengi, nitakusomea tu mstari mmoja kwa ajili ya kumaliza muda wetu leo. 26. Nimewaandikia hayo katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Maana yake ni wanaohubiri uongo, wanaohubiri uongo, wale wanaitwa wapinga Kristo. Na actually wapinga Kristo wametajwa kwenye waraka wa Yohana peke yake, haijawahi kuwepo sehemu yoyote kwenye Ufunuo wa Yohana. Unajua hilo eh? Eh? Yeah. Kwa wapinga Kristo ni watu ambao wanapatikana katikati ya Wakristo, sio watu watakuja baadaye. Wale wanaotaka kuwapoteza, na he mention watu wanaohubiri contrary na injili ya Yesu Kristo katikati ya waamini, wala hakuwa anataja Osama au Obama Bin Laden. Osama ni Barack Osama au Obama bin Laden? Sawa, bin Laden. Unajua zamani nilikuwa nacheka, mtu anasema Obama ni mpinga Kristo, alafu Osama naye mpinga Kristo, alafu Osama akamua Obama, Obama akamua Osama, kwa wapinga Kristo akauana. Ufalme umefitinika juu ya nafsi yake yenyewe, itakuwa ni vichee kesho. Haleluya! Umepata kitu cha kusaidia? Umeelewa juu ya zaka na sadaka? Fundisho lolote linajengwa juu ya uelewa namna ya kuchambua maandiko, sawa? Kwa halifai kujenga chochote bila kuelewa hii, na hii ni remembrance kwetu, japokuwa tumekuwa tukipitia mara nyingi. Kabla hatujaanza kuempaka kwenye study yenyewe, lazima tuione Mwanzo mpaka Ufunuo kama kitabu kimoja. Nimewaambia hivi, kinachowafanya watu wengi wachukue neno zaka ni kwa sababu anasoma nyuma ya Mathayo mara nyingi, sababu anasoma imejaa nyuma ya Mathayo, lakini tumeona nyuma ya Mathayo kuna fundisho la Kristo kabisa. Tunaweza tukachambua vizuri tukatoka na pure doctrine of Christ, si ndio eh? That's why I'm reminding you kutokea kule. Kwa kama kwenye kanisa la kwanza walikuwa wanafundisha kutoa kwa moyo wa kupenda, wewe na wako walikuwa wanatumia wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa unaweza kutumia Mwanzo mpaka Malaki kufundisha kutoa kwa moyo wa kupenda, si ndio kitabu alichokuwa nacho? Umepata point mpaka hapo eh? Kwa kesho kutwa tutaendelea zaidi na kujenga kuanzia hapa, somo la zaka na sadaka. Unaweza ukamtukuza Baba dakika 2 ya haya tuliyojifunza leo.